Welcome, welcome to Kimangoto Show manzee. Manzee tunaongelea kuhusu Omosh. Omosh manzee amesema hapo TV47 manzee, pesa yenye alireceive manzee kutoka kwa watu Jalango manzee, amesema hizo pesa bana jo alizitumia kulipa rent, akatumia kulipa school fees manzee, na madeni mingi
Na nimeinuka.
Kwani hizo mado zote zilitoka Omosh hazikufanya kitu, zikununua
ambazo alikuwa nazo
Ai, do gani?
hata ka Vitz, hata ka Probox, hata ka Mirage.
Do gani? Sasa mimi nakwambia hivi kuna watu wasema walipledge mado na hakuna kitu walitupa.
Hebu waongeleshe saa hii.
Ai maze dadi nakwambia tu moja. Kama ulisema tu yenyewe maze utanisukumia ka kitu. Kwani kaliendaje? Kaliendaje maze? Bado nategea tu.
Unaweza kuwa ulipata kama how much hivi?
Ah, okay, mimi kusema tu kweli. Less than an M, sikushika M.
Less than a M kushika.
Less than M.
Wacha tu assume in a month unatumia roughly 100,000.
Na nilikuwa not madeni nilikuwa nazo kibao.
Ah, ukazisort.
Nikazisort chuo, nikasort. How umeka mwaka mzima hata hiyo mzee msema sijui naweza mbaia nini. Mwaka na miezi 1 year and 4 months ndio kuja kulipa na kufukuzi.
Ndio kuja uzilipe.
Yaani ifika mahali akawa sasa msee ni nini sasa?
Akaona tu manzee umsee. Yeah.
Wacha tu. Labda alikuwa niombea na mimi nilikuwa namuombea bado.
Ulishahama?
manzee. Na manzee amesema hizo pesa zimekuja kuishaisha. Amebakia with a few money. Alisema 20,000 ni ndio pesa amebakisha manzee, na anasema hivi manzee wa Kenya manzee, mkambak tena manzee, muokolee manzee. Ji, nyinyi wa Kenya mnaonaje hii mambo ya Omosh? Rada ni gani? Mtamsaidia? Wacha tuone videos ambayo walifanya hapo kwa TV47.
Omosh, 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 Omosh.
Leo amepatikana akiwa drunk vibaya sana manzi.
7.
Tulionaga hiyo nyumba na akamuhuja hiyo place yenye anaishi manzi. Leo alichukuliwa video akiwa amekunywa sana I think, na hiyo suti ndio ilikuwa nayo kwa TV47 manzee. Manzee, make sure you subscribe to Kimangoto Entertainment manzee, tutakuwa tunawaletea more and more and more. Subscribe my people manzee, tujue hii maneno ya Omosh iko aje manzee. Wacha tuone video ambayo Omosh alikuwa drunk, alikuwa amelewa chakari. Watazamaji, mnaona venye Omosh alikuwa amelewa chakari manzee. Manzee huku ndio kwenye anaishi pahali ambapo Kamuhuji alikuja akamtoa. Tunaona alikuwa amelewa chakari manzee, hadi anashikiliwa. Watu wanauliza, je, hii ni aibu aina gani? Mtu asaidiwe alafu alete aibu kwenye usaidizi wake ambao alipewa na Jalango. Thank you guys manzee. Hapo mcomment hapo kwa commenting section manzee, make sure you subscribe, you like manzee. Na tuende hapo kwa commenting section manzee, tujiulize mbona huyu mtu anastahili kusaidiwa aje? Tucheze kama sisi, kama wengine wanataka kumsaidia mseme hapo kwa commenting section manzee. Wengine wanataka ku advise manzee hapo kwa commenting section manzee, na wapenda sana. Mimi ni wako Bravo Kimangoto. Hii ni yako Omosh manze, unakasirika kutrend manze, na sisi tunatafuta hiyo opportunity. Manze tunatafuta hiyo opportunity ya kutrend manze, hatupati manze. Unastahili kukuwa happy man, hiyo ni platform umejengea wasee
Manze, mimi hata naweza taka unitusi ndo ni trend tu.
manze, tu trend manze, hiyo tu ni tu nikipata tu kazi mimi na trend, mimi nafurahia tu hiyo tu.
Kutrend tu. Nitusi tu ni trend.
Hasitaki kitu ingine, hata sitaki kamera, hata sitaki nini, mimi nitajisort na hiyo ni trend tu.
Ni trend tu.
Watu wanatafuta nini? Job opportunities na wewe na content manze, kwa hii wiki jo wanawakilisha kila mtu anataka kuassociate na Omosh, Omosh, Omosh manze, ume create job opportunities.
Bana.
Mtu asikudanganye hapo manze, mtu asikudanganye. Kila mtu anataka kila kitu ikiwa Omosh, Omosh.
Wasikuletee makasiriko.
Wasikuletee makasiriko, umeweza na ujue ume create job opportunities, umeinua wenye hawakuwa wanajiinua.
Yeah.
Umeinua wenye wako wanajiinua manze, wamepata ma 100K views manze juu yako. Ume create job opportunity.
Yo, yo, yo.
Omba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Omba omba.
Ndio tupate job opportunities.